Chamazi imefana, basi na sisi tunasema Chamazi imefana. Na wasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kazi iendelee. Kidumu Chama cha Mapinduzi CCM. Kidumu Chama cha Mapinduzi tawala.
Tawi la Saku na kwa Mkongo waunge foleni kule.
Kwa majina naitwa Emmanuel Abdulaziz Kolong'anyi, ni katibu hamasa na uhamasishaji katika tawi la Kiponza UVCCM.
Tawi la Saku,
Leo tupo hapa kwenye mkutano mkuu ambao mkutano mkuu hawa umechukua jumla ya wajumbe kutoka kwa matawi 13 ambayo yanaunda kata hii ya Chamazi.
tawi la Saku na kwa Mkongo waunge foleni kule. Mbele kwa Mkongo, Saku wanafuata.
Leo tupo hapa kwa swala moja tu, ni kwamba kuwapigia kura wagombea walioonyesha nia ya kugombea katika nafasi mbalimbali, ikiwepo ni ujumbe wa nani, mbunge na udiwani, ambapo mbunge anatakiwa tumchague mtu mmoja kati ya watu hawa waliopitishwa na kamati kuu.
Haya, samahani, tunaanza kwa Mkongo, wengine tukae kwenye viti.
Hivyo tupo hapa kwa ajili ya kupiga kura.
Samahani sana, tunaanza kwa Mkongo, wengine wakae kwenye viti.
Kura hizo umuhimu wake upo muhimu mkubwa sana. Hivyo wajumbe waliokusanyika hapa watapata nafasi ya kumchagua kiongozi wanayemtaka, sio bora kiongozi basi, sio kiongozi tu basi, wanataka kiongozi bora, sio bora kiongozi.
CCM oye!
Sasa tupo hapa kumchagua kiongozi atakayemtaka sisi, na kiongozi huyo ndo atakayeenda kupeperusha bendera ya Chama cha Mapinduzi CCM.
Haya, kwa Mkongo, kwa Mkongo, tusikilizane, hebu niangalieni mimi.
Na hapa katika uchaguzi huu kuna vijana, wazee, wakina mama wote wamekuja kumchagua kiongozi ambaye wanampenda, na sio kiongozi ambaye watakachaguliwa, sio kiongozi ambaye watapitishwa.
Haya, foleni tunaamisha huku wanapigia kura, mambo yanakuwa mengi. Kwa hiyo foleni ije huku kushoto kwangu, na tunaanza kwa Mkongo, tawi lililotajwa, wengine wakae kwenye viti.
Na mkutano huu viongozi wote ni wa Chama cha Mapinduzi CCM, hivyo kila kiongozi ana haki ya kupigiwa kura kwa sababu wote ni viongozi ambao tumewalea sisi wenyewe, wamepitia katika chama hiki cha CCM. Hivyo kiongozi wote waliorudi tuna mamlaka ya kumchagua kiongozi tunayemtaka kwa sababu wote ni wapo ndani ya Chama cha Mapinduzi CCM. Hivyo mkutano huu tunaenda kupiga kura, kura ambayo itakuwa ni kura turufu katika kuijenga, kuitetea katika chama yetu hii. Jimbo hili ni jimbo jipya, hivyo tunatakiwa tuongeze kasi katika kutekeleza miradi ambayo ipo. Sera ya chama chetu cha Mapinduzi imeeleza vitu ambavyo inatakiwa vitendeke.
Sogeni nyuma,
Hivyo tunaenda kumchagua kiongozi ambaye atasimama kweli kutetea sisi vijana, wakina mama, akisema katika swala la wazee, kujua kwamba ni vitu gani ambavyo vinatakiwa kwa wazee.
sogeni nyuma.
Hivyo tumekuja hapa kufanya kitu kimoja, kumchagua kiongozi ambaye ataenda kupeperusha bendera ya Chama cha Mapinduzi CCM. Na huu mkutano huu umetupatia fursa wote wakazi wa Chamazi wa jimbo jipya kwenda kumchagua kiongozi ambaye ataenda kutuwakilisha sisi. Na kiongozi huyu hatachaguliwa na watu wengine tofauti na wale wajumbe ambao ni kamati tofauti tofauti, kamati tofauti tofauti ambazo zinaunda kata hii ya Chamazi, nikimaanisha hao ni wajumbe walioelekezwa, wajumbe wenye sifa za kuweza kumchagua kiongozi huyo.
Tawi la kwa Mkongo, sogea nyuma. Na hapo kama kuna watu wana matatizo ndio mwatangulize mbele.
Hivyo basi wajumbe hao wana mamlaka ya kwenda kumchagua kiongozi bila kupata shinikizo kutoka kwa mtu yoyote. Hivyo nikisema hivi namaanisha kuna viongozi wengine wao wanapenda kutumia ile kwamba utajiri, umaarufu, kutumia mali zao kwa ajili ya kuchaguliwa, lakini sisi hilo, sisi tukiwa kama Chamazi hatutokubaliana nalo. Sisi tunamchagua kiongozi kwa kutumia sera, sera ndo zitatuvutia tumchague mtu. Na mara nyingi mmesikia wanasema kwamba wajumbe ni nyoko, wajumbe ni watu wabaya sana. Inaeleweka kwa sababu sisi wajumbe tunaangalia kwanza uzalendo. Hatuangalii kiongozi umevaaje, mtanashati, hapana. Sisi tunaangalia nini ambacho kipo kichwani. Sera zako zinaeleweka. Kama sera zako zinaendana na ilani na dira ya Chama cha Mapinduzi, basi taenda nayo. Maana tumepitisha dira ya Chama cha Mapinduzi ya mwaka 2050. Hivyo dira hii tunaenda kuitekeleza kuanzia hii ngazi ya chini, kwa sababu kama hao hawatakuwa na uwezo wa kumsaidia au kumsemea Mama Samia Suluhu Hassan katika ngazi zote kwa vitu vyote alivyofanya, basi viongozi hao hatutaweza kuendelea nao. Ndio maana leo tumekuja kufanya uamuzi wa busara kweli.
Katibu wa Mkongo akae
Alikuwahi kusema mheshimiwa, alikuwahi kusema Rais wa awamu ya kwanza Julius Kambarage Nyerere kwamba inatakiwa tufanye maamuzi wa busara, na sisi hapa leo tumekuja vijana kufanya uamuzi wa busara.
aje mbele. Mwenyekiti wa chama kaa nyuma, wewe mtu wako au mzee wewe.
Sisi vijana wanasema kwamba vijana ni injini ya taifa, na sisi leo hapa tumekuja kuonyesha kwamba sisi ni injini ya taifa.
Katibu wa chama mbele,
Hivyo tunaenda kupiga kura, sisi ndio tutakuwa mstari wa mbele.
mwenezi nyuma.
Pia nitoe ushauri kwa wale wengine ambao wamekaa wanasema kwamba vijana wanashindwa kujihusisha na siasa, wanaona kama siasa ni mchezo ambao umepitwa na wakati.
Kwa Mkongo.
Basi mimi niwaambie kwamba hawajachelewa, hawajachelewa. Pale unapoisikiliza hapa Temeke, ni waombe sana waweze kuja wafuatilie vipindi hivi, wafuatilie redio hii, watapata maelekezo mbalimbali, watajifunza vitu vingi kuhusiana na siasa. Niwaambie kwamba kijana yoyote anayejua thamani ya Chama cha Mapinduzi CCM, basi hataweza kuidharau siasa na siku moja. Pia sio kwamba ukiwa kijana basi uweze kujua siasa, hapana. Siasa inapatikana katika Chama cha Mapinduzi CCM. Chama cha Mapinduzi CCM ndio kinaenda kuoka vijana wenye future, vijana wenye watakao wataleta maendeleo katika taifa letu.
Katibu kwa Mkongo mbele.
Mama Samia mitano tena.